Mungu wangu. Da Sofi. Da Sofi. Da Sofi. Da Sofi. Da Helen. Da Helen. Nini? Njoo. Da Sofi. Da Sofi. Da Sofi. Soga umepatwa na nini? Da Sofi. Nini kinaendelea? Da Sofi. Da Sofi.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja, mzani wa mapenzi. Duli big, Duli big, najua siri nyingi. Duli big, Duli big.
Sasa unajificha nini? Duli, ndio maana nafsi yangu ilikuwa ina sita kila siku, nipe nipe. Ah, kiko wapi? Kunikumbatia tu sekunde 3, hata dakika 5 hazijaisha tayari tushawabwaga. Aya, ningekupa ingekuwaje? Ndio maana kila siku nakwambia utabaki kuona tu wenzio wanaingia wakiwa wazito, wanatoka wakiwa wepesi, wanaingia wanatoka, utaishia hivyo hivyo, kazi yako itakuwa hiyo hiyo.
Yaani umesikia madam, nisiwe mnafiki. Siku ile mimi nilimka vibaya, alafu kile kimshipa kinachoniumaga hapa kile siku kipo kinanyevua nyevua kinapiga hivi kama indicator, sio? Umenielewa maana hivyo? Kwa hiyo nilikuwa naomba kama utaweza tuirudie mechi.
Vibaya vibaya gani baba? Sema tu ujiwezi. Vibaya vibaya gani? Sikia nikwambie kijana, nakushauri tu, acha kula chipsi, hamna lolote. Aibu naona mie jamani. Ha.
Yaani maadamu hizo salau sasa unazoleta, sio? Umenielewa? Hizo salau. Mbona nilikuomba siku ile unipe cha pili, lakini ukagoma kunipa. Ungenipa uone mimi na staili zangu hizo, nikikupa wewe uchomoi.
Hauna lolote, usijitetee wala nini, nothing. Ndio maana kila siku nakwambia ndugu yangu, utabaki kukaa unaona kile kiti kile, ile ndio sehemu yako wewe, utakaa pale pale.
Usinicheze vibaya.
Nipe nipe, afu uone nikuoneshe. Mimi sishikiki huyo. Ila maadamu kama kaongea ukweli, aibu naona mie.
Baba, baba. Baba, naomba nisaidie babangu, naomba nisaidie, nipe siku 2 tu, mimi nakulipa kodi yako, nakuomba baba, nakuomba.
Nikuachie siku 2, si ndio? Sasa ulishindwaje kutoa mwanzo hadi sasa hivi nikuachie siku 2? Hujui kwamba unanichelewesha? Alafu nilikuona kwamba ni binti mzuri sana, kumbe ni mjinga kiasi hiko. Una miezi mingapi?
Minne.
Miezi 4. Leo nikuachie siku 2, unaipataje kwa mfano? Sasa nisikiliza binti, mimi sikujenga nyumba hii ambayo mkae wajinga kama nyinyi.
Hamna babangu, ni hali tu ngumu, lakini nakuahidi baba, siku hizo mbili tena naomba unisaidie na hiyo funguo ili mradi niweze kuingia ndani, alafu mimi nakutafutia kodi yako baba, nakuomba.
Unaiona hii funguo? Sikupi mpaka pale utakapokuja kuniletea kodi yangu. Tena nakupa siku 3 tu. Siku ngapi? Siku 3. Na hata ukija nitakufungulia mwenyewe ili utoe vitu vyako uondoke. Sikuhitaji tena mahali pangu hapa.
Basi babangu, basi nipe hata siku hii moja tu, mimi nikutafutie hela yako, kila kitu kitakaa sawa.
Mimi sio babako. Ukae kujua. Sio nini? Sio babako. Tafuta babako. Shenzi we. Binti ulivyokuwa mzuri hivyo, unasuka nywele za gharama. Eh? Yaani mtu akikuona hakika una pesa, lakini kumbe mshenzi hivyo, huna tamia. Nyumba ya babako hii? Nakuuliza, nyumba ya babako? Hapana, marefu yako wapi? Kumbe mabinti wazuri hamna hela.
Mnaweka mikope ambayo kama nyani kama ngedere. Sasa sikuhitaji tena nyumbani kwangu hapa. Sefu lewe.
Kwani nimekosa nini kila siku
Baba, jamani, sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Nyuma yangu wanacheka na maumivu moyoni yanabaki. Mungu wangu, unanisikia? Nimechoka kuumia, nipe nguvu nisikimbie.
Hakika Mungu anaweza kukutumia msaada kwa wakati usiotarajia. Sikuwa na pa kwenda, lakini huyo mtu amejitokeza na kunigonga na gari. Nitahakikisha hii ndio itakuwa njia yangu sahihi ya kufanikiwa.
Walimwengu wananionea, wananicheka, nifute machozi, nione kesho jipya. Mungu wangu.
Unaendeleaje kwa sasa?
Kichwa tu bado kinaniuma, lakini naendelea vizuri.
Pole sana. Kichwa kitapoa, japokuwa kitapoa taratibu sana, na hiyo inasababisha na dawa ulizozitumia. Haukutumia dawa ya aina moja, umetumia dawa za aina nyingi, alafu hizo dawa zote ni kali. Hiyo hali sio nzuri. Unajua, nataka kukwambia kitu kimoja. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha kama uhai. Dunia unayoiona, chochote kile, uhai ni bora kuliko unavyofikiria wewe. Sasa sijui kwa nini uliamua kutaka kukatisha uhai wako. Haijalishi changamoto za maisha zipoje ama umekutana na kitu gani, lakini mimi sioni kama ulitumia njia sahihi. Mawazo ya mapenzi yasikufanye wewe kutaka kuyapoteza maisha yako, kwa sababu hata huyo mpenzi ambaye unataka kupotea kwa sababu yake, yeye akibaki duniani ataendelea na maisha yake, atatafuta mwanamke mwingine, kama kuoa ataoa, na hata kukumbuka. Una siku mbili tu baada ya kuzikwa na kesho watu wanakusahau. Hata siku nyingine usijaribu kufanya kitu ulichokifanya, kwa sababu ni hatari kwa afya yako.
Asante.
Sawa, lakini pia na imani mpaka hii drip inaisha utaanza kujisikia vizuri kwa sababu kichwa chako. Sawa? Ah, usijali utapona.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi.
Habari ya asubuhi bosi.
Safi, karibu.
Asante.
Najua unashangaa kuniona nimekalia kiti chako.
Ni kweli. Vipi bosi, kwani kuna tatizo?
Ulione tatizo? Unaniuliza ni kweli bosi kuna tatizo? Ulione kabisa. Leo siku ya ngapi hujaja kazini? Pasa. Hii ni ofisi. Ina kanuni na taratibu zake. Siku zote umekaa nyumbani, leo hii unakuja ofisini bila hata taarifa yoyote. Ulikuwa wapi?
Bosi, mimi naomba uniradhi. Kusema kweli, siku hizi mbili tatu nimekuwa na changamoto kubwa za kifamilia na zikapelekea nikashindwa kufika ofisini, na bahati mbaya zaidi nikashindwa hata kutoa taarifa. Naomba unisamehe sana bosi wangu.
Hapana pasa. Hii ofisi kila mtu ana changamoto za familia yake, na kila mtu akikueleza changamoto anazopitia ndani ya familia yake utashangaa. Za kwako utajiona cha mtoto. Huwezi kujiamlia tu hii ofisi kama nyumbani kwenu, kama kwa baba yako vile unaamua unavyotaka wewe. Hii ni ofisi inaongozwa kwa kanuni na taratibu Zilizopangwa ndani ya ofisi hii. Alafu isitoshe pasi haya, ulikuwa ni mfanyakazi mzuri sana kwenye hii ofisi, ni mtu ambaye ulikuwa unajituma kwa juhudi zote, lakini nashangaa, najiuliza umekuwaje? Sasa basi, hii ofisi inaendeshwa kwa nidhamu, hivyo nakupa barua ya onyo
Wema wangu umeniponza, nikabaki nimechoka. Sasa machungu ya dunia nayaona kila kona.
na uondoke urudi nyumbani. Utakuja kuendelea na kazi kesho. Siku ya leo kaitumie kutafakari na kutathmini umuhimu wa kuwepo kwenye kampuni hii.
Lakini bosi.
Hapana pasa, lakini ya nini? Ondoka, nenda nyumbani.
Wema wangu umeniponza, moyo wangu unauma, mapenzi yanautesa moyo wangu, moyo wangu. Wema wangu umeniponza, sina pa kujificha, mapenzi yanautesa moyo wangu, moyo wangu. Umenifanya nitetemeke kila ukinipita karibu. Nimejificha nyuma ya sauti, lakini ndani nashindwa kuvumilia. Nakupenda lakini sijui nisemeje. Naogopa kuingia kwenye mapenzi, naogopa kuumizwa tena, lakini wewe ndio huingia moyoni. Huu ni upendo ama nini? Mimi nakupenda, nakupenda. Huu ni upendo ama nini? Jua nakupenda, nakupenda. Nikikuona dunia nasimama, mdomo unakauka ghafla. Ningetamani nikushike mkono, nikuseme kila nilichoficha. Sio mchezo, sio neno tu, ni kitu kinachoniita. Kila usiku nikijaribu kusahau, bado jina lako linarudi. Nakupenda lakini sijui nisemeje. Naogopa kuingia kwenye mapenzi, naogopa kuumizwa tena, lakini wewe ndio huingia moyoni. Huu ni upendo ama nini? Mimi nakupenda, nakupenda. Huu ni upendo ama
Sofia, pole sana.
Asante.
Sofia, vipi, unaendeleaje?
Ndio.
Eh?
Pascal yuko wapi?
Yaani Sofia, hauwezi kuamini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, Pascal hapigi simu, nimepiga simu mpaka dakika hii sioni chochote, kwa sababu sio kawaida yake. Kwanza hadi mimi mwenyewe nashangaa, shida ni nini?
Kwa sababu mimi Pascal hata nimpigie simu saa 8 za usiku lazima atapokea. Lakini ninapokuambia cha kushangaza na cha kustaajabisha, mpaka dakika hii ninapompigia simu inaita tu inaita mpaka inakata. Sasa sijui amepata shida gani mshikaji wangu. Hebu tulia kwanza, pole.
Martin, Sofia, unajua sasa hivi hapa tulipo tunatakiwa kupambania afya ya Sofia akae sawa. Sasa tunapoanza kupambania afya ya mtu tena mnaanza kuleta stori za mtu aliyemfanya mpaka akafika hapo hospitali, inakuwa sio sawa. Hebu mtoe kabisa pasa kwenye kichwa chako kwa sasa hivi. Kumbuka yeye ndio chanzo cha kila kitu kilichotokea hapa.
Pascal hajakuja kuniona. Kweli sasa mimi najua hanipendi, angesha kuja kuniona kweli. Ukushindwa kutokea hata kuja kuniona, hata ningekufa Pascal asingeumia na maisha yake yangeendelea tu kama kawaida. Hivi kweli anasahau hata wema wangu kidogo eh? Anasahau yale yote tuliofanya pamoja. Pascal kunifanyia mimi hivi.
Nyamaza Sofia, yaani usijitie huzuni bwana.
Hebu tulia kwanza, acha kulia. Futa ya machozi. Unajua yani Pascal mimi na uhakika atakuwa labda amepata changamoto tu, lakini sio kama Pascal hakupendi, anakupenda tena sana. Niamini mimi, niamini Sofia, anakupenda na atakapoona misikoo zangu tu lazima Pascal atanicheki na nitahakikisha anafika hapa atakuona. Sana, tulia basi yangu, sio?
Roho inauma, roho inauma, nakupenda, nakupenda, hujali hisia zangu, hujali hisia zangu, kukupenda, kukupenda ni adhabu kwangu, unaniumiza, unaniumiza kila nikikupenda.
Najiuliza kila usiku,
Pita, mlango uko wazi.
nimeweka yote mezani, wewe ukanyamaza, mimi nikavunjika.
Maginga,
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu
karibu.
Hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwangu. Nimehamia hapa kwa muda, ile nyumba yangu kule inafanyiwa ukarabati. Kwa hiyo kwa sasa nitakuwa hapa. Karibu, be free.
Mi sijajia hayo. Kilichonileta kwako na kuhitaji kuonana na wewe ni kukushukuru kwa sababu ulichokifanya ni kitu kikubwa sana. Umenitoa kwenye matatizo fulani hivi ambayo yangeweza kukaa muda mrefu sana kwangu. Kwa hiyo nakushukuru mno na nakuahidi nitaheshimu kile ambacho umekifanya. Vitu vyote nimevipata. Wewe ni mwema sana.
Usijali. Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Unajua nakupenda sana.
Unanipenda mimi?
Unajua nakupenda sana.
Huu ni upendo ama nini? Mimi nakupenda, nakupenda. Huu ni upendo.
Na vipi kuhusu viatu?
Hebu achana na hivyo viatu. Hivyo viatu aliviacha kabla hajaondoka. Achana navyo, tuongea na utuhusu.
Basi sawa, nashukuru.
Ah, Maginga bwana. Iyo umekuja sasa hivi tu hata kutia baraka kwenye nyumba mpya alafu unataka kuondoka.
Eh? Basi mimi.
Mzani wa mapenzi, moyo wangu pande mmoja. Mzani wa mapenzi, wema wangu haujatosha. Mzani wa mapenzi, sijui nifanye nini.
Thank you. Thank you. Vipi? Unaendeleaje?
Naendelea kama unavyoniona. Wewe si umesababisha mimi nilale hapa.
Nimekuletea matunda haya. Karibu.
Hivi unajielewa kweli wewe? Yeye unaona kabisa mtu anaumwa, hawezi kufanya chochote afu unamwekea matunda hapo. Si uchukue unilishe au? Mimi mkono wangu unauma, siwezi kula mwenyewe. Hivi utanilisha au utaendelea kujiwazisha hapa?
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaona, kila nikiamka na kuona moyoni, lakini mikono yako iko mbali. Yeah, nilikuweka karibu na roho, nikajenga ndoto kwa jina lako. Leo nyumba yangu ni kimya sana, na kila ukuta unajibu. Nauliza, ilikuwaje? Tulipotea wapi? Uliniahidi mvua, sasa nimebaki na jua kali.
Mm-mm.
Wema wangu umeniponza,
Taratibu bwana.
mapenzi yanautesa moyo wangu, moyo wangu. Wema nikipewa nafasi moja, ningekunong'oneza ukweli. Moyo wangu umeinama na macho haya hayawezi kuficha. Nisamehe, nisamehe, haikuwa dhumuni langu kukuumiza, kukuumiza. Rudisha amani kati yetu. Nisamehe, nisamehe, ningeturudisha nyuma, nipate wako msamaha, nipate wako msamaha. Ningepiga hatua kinyume, ningefuta yale yote niliyotamka, ningeweka mkono kifuani, nikikuzuia usilie tena.